Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti kwa Juma Lokole zimekuwa ni nyingi sana.
Yep.
Baada ya Juma Lokole kumposti Zari the Boss Lady, alafu na kuuliza watu kwamba mnataka niweke caption au ipite chukuchuku
Bila kuungwa, ipite hivyo hivyo kavu kavu.
bila kuungwa,
Manake akiweka caption manake ni nzito, kwamba bana Zari kafanya hiki,
ni nzito, au Zari matiti yake nini, au Zari mwili wake nini, au Zari sijui ni nini nini.
hayakuwa hivi. Okay.
Sasa hapa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba anajiita Margaret amekuja na kusema kwamba mashabiki ndio wago wanaanzisha ugomvi jamani. Kuna mdada mmoja hivi alienda ku comment kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady kwamba dada Zari, mbwa wako yeye hajapotea, maana huku kwetu Manunu wa Wema kapotea. Zari akamjibu kafungiwa ndani, anatafuta kiki tu huyo. Bila shabiki haya yote mimi nadhani yasingetokea. Sema kuku kishingo aka Chikonda, yani Wema Sepetu naye alizingua sana. Wai hakutuonesha aliyemrudisha Manunu ni nani? Anasema ila mimi sipendi kusema mtu vibaya jamani. Mwenyezi Mungu nisamee kwa hii dhambi ya kujitakia.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema anajiita Glory, akaja akamjibu Margaret kwa kumwambia kwamba asante sana mpenzi. Kwanza umefanya vizuri sana kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu wako. Anasema ila sikia mdogo wangu Mage, anasema kwamba ila sikia mdogo wangu Mage.
Mage.
Anasema shabiki hawezi kutugombanisha mimi na wewe. Yaani Zari angepima tu akili ya huyo shabiki then asimjibu, maana tayari hapo ameshajua huyu anataka kutugombanisha. Kwani angejibu kwamba wangu hajapotea kingekuwa nini jamani?
Okay.
Alafu angalia majibu ya Wema vizuri mpenzi. Kaeleza mpaka aliyechukua mbwa na kumrudisha, na akasema kwamba alimpa 1 million tu.
500,000.
Akasema kwamba sikumpa 1 million bali nilimpa 500,000 tu. Anasema Wema kiukweli, ukimfuatilia vizuri hata majibu yake huwa inavyoonekana hapendi kabisa ugomvi. Sio kwamba mimi namtetea, but mwenye haki mpeni. Mimi ni shabiki wa wote hao wawili, ila Zari ana kaushari fulani hivi. Wema hata watoto wa Zari huwaga na wawishi happy birthday. Yaani hana maneno mtoto wa watu. Alafu kukonda kwake mimi sitaki kuweka neno jamani. Wema akapenda kukonda mwenyewe, but tusicheke wala kubeza, maana haya maradhi haya hayatabiriki mpenzi. Anasema tuendelee kuwaombea wasirushiane maneno mpenzi. Huyu anaamini Wema Sepetu ana maradhi ya kukonda au
Au labda
pia virusi vya ukimwi.
nahisi, au labda unene, kwamba mara labda alinenepa sana akasema sasa mimi nimechoka nataka nipunguze unene, labda ndo anasema kwamba maradhi labda, au maradhi gani sasa? Maana mimi sielewi.
Sasa maradhi alikuwa mnene akataka kupunguza maneno alafu sema tena maradhi.
Si ndio hivi yani, maana yake alikuwa ni mnene. Si unajua kuna watu unasema kwamba mtu anaweza kanenepa akasema mbona unene mimi sitaki, nataka nipunguze. Huenda ndo anamaanisha hicho.
Ndo maradhi.
Maradhi ya unene inawezekana, au maradhi kwamba anaumwa.
Huyu hapa Glory Kirangi akaja akasema kwamba uko kama mimi yani, hadi kuna saa kwenye mawazo yangu huwa nawaza hivi ni kwa nini Diamond asiwaoe hawa wote wawili, but imani yangu tena inasema da but mimi nawapenda wote kiukweli, wala sipendi wagombane. So huyu hapa waga sometime anakaa anafikiria kwa nini Mondi asiwaweke ndani wao wote wawili hawa.
Kwa nini Mondi asiweke ndani?
Huyu anaitwa Zainabu amekuja na kusema kwamba tunamjua yupo kama Ashaboko, wala asitusumbue kwenye picha picha zake hizo.
Ipo hivi.
Huyo anajiita Jinenga amekuja na kusema kwamba Bikizee mwenye kamera yake bwana mjini.
Kamera kali. Kwamba nani, kuna mtu nimeona kwa MANGEKIMAMBI anauliza kwamba anatumia application gani ya kuedit picha zake na sisi tuitumie. Maana ana kwamba mbaga ni ana features, ni siri yake ile.
Huyu hapa dada Tia anasema kwamba umkute live sasa, yani kama Dida wa Mshamshamu.
Tuna Dida kuna Dida siku hizi ameshaanza kufananishwa na Zari za Boss Lady.
Huyu hapa Vone amekuja na kusema kwamba dada na akili sana huyu.
Anasema wabongo mnaendelea kupovuka, kawapelekea tangazo kuwa mkanunue sabuni ili povu liwatoke zaidi.
Okay, ile tangazo lake kule.
Kwamba Kipindi wakati wabongo wanazidi wanaendelea kupovuka, yeye anawapostia tangazo
Povu kidogo. la sabuni.
Huyu hapa anajiita Kuka Trace amekuja na kusema kwamba Commander in Chief namuona bwana.
Zari the Boss Lady.
Maana sivyo ukisikia Commander in Chief.
Ni Zari the Boss Lady.
Huyu hapa mwingine akaja anaitwa Skora amekuja kusema kwamba kiboko ya Mange Kimambi huyo. Sasa nani kiboko yake?
Nani kiboko? Nani anamwogopa mwenzie?
Sasa mwingine anasema Mange Kimambi ndo kiboko ya Zari.
Kiboko ya Zari, Zari ni kiboko ya Mange au Zari ni kiboko ya wote ameona mchamba. Alafu na yeye anakuwa anatafuta kiboko wake.
Anasema kwamba Juma, wacha kumdhalilisha mwanamke, mnataka matiti yasimame, na ni mama mwenye watoto watano. Hapa utapata lijitu, kwamba hapo utapata lijitu la mwanamke alafu linamcheka mwanamke mwenzake akafyonza.
Okay. Kwa watu wameshajua kumbe mchongo mzima ni matiti yale kusimama.
Mchongo mzima ni matiti.
Kwamba matiti yamesimama afu watoto watano, kwa inawezekanaje? Kwa inawezekana mambo ya surgery ni mtu anaweza kufanya.
Kwamba kayabana yeye ila nashindwa kuhema, ila nashindwa kuhema mimi jamani. Eti kayabana yeye ila anashindwa kuhema mimi.
Yaani kwa aliko yeye Zari ndo kabana matiti afu yeye ndo anashindwa kuhema. La watu jamani mna mambo.
Kwa hiyo namuona Zari kama kabana sana matiti.
Kabana matiti afu kuhema ni changamoto wanawake. Hapo si unapiga picha tu bado unakaa fresh. Unatoa kabisa yale kama umeboost nini unakaa poa.
Huyu hapa anasema kwamba mnafiki hawezi weka caption. Ndio maana unakuwa unaitwa house girl.
House girl wa Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba ila huyu dada ni mgomvi, atuachie sweetheart wetu bwana.
Wema Isaac Sepetu.
Anasema kwamba Zari anawatoa povu wa bongo na bado jeshi la mtu mmoja tu, kichambo kimoja cha moto. Anasema kwamba mtu anatulia huko, si tunampenda mno.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema urithi ready si bado tunasubiria tu, na Wema naye aweze kuolewa ili na yeye awe tajiri. Anasema huna unachomzidi labda umri. Anasema kwamba otherwise kila kitu kiko bulbul.
Mnafanana. Kwa maana kama anachomzidi urithi ready.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu naye bwana maziwa yapo shingoni.
Kabusti jamani, mnaonea wivu. Ndio wao wanasema kwamba madada unakuta wanamchamba Zari the Boss Lady. Kwa maana yake hapo wamwache, kama kabusti fresh maisha endelee.
Boost fresh.
Yes, maisha yake hayo. Kwa wanawake msimchambi mwenzenu.
Yeah.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.